Daktari, aki daktari, mimi naona nikiacha kazi daktari.
What's wrong?
Kuna mgonjwa amenilemea daktari. Kuna mgonjwa amenilemea aki.
Dr. Mathenge, wagonjwa wanakulemea kiaje na wewe ni daktari? Eh? See, I'm talking to you. Can you speak? Mgonjwa anakulemea aje? Yet you are a doctor. A professional doctor.
Yes, daktari, I know I'm a professional doctor with a PhD and degree and Bachelor of Arts in Medicine. Lakini kusema ukweli, hawa wagonjwa wamenizidi. Hata nikiwa na hizi degree zote wamenilemea. Just imagine naenda kudunga mgonjwa sindano, analia kama kuku. Analia kama kuku, imagine.
Dr. Mathenge. Dr. Mathenge.
Yes, daktari.
How many times have I told you not to come inside my office na ujinga kama hizo? How many times?
Daktari, si ujinga, hii ni matter serious. Eh? Juu kusema ukweli huyu mgonjwa sijui kama ni binadamu ama ni mnyama. Juu ndamdungaje sindano aliye kaa kuku? Analiaje kaa kuku kusema ukweli? Juu ataliaje kaa kuku?
Wewe daktari, wewe nitakuua.
Kai.
Nitakuua.
Mbona ndugu Kai niki?
Nitakumaliza, nitakuua. Nitakuua.
Ndugu yangu nini mbaya?
Mbona ulipigia bibi yangu simu ukamwambia ati mtoto wetu amekufa na sasa ako hai? Mbona uliza kwa nini?
Dr. Mathenge, how can you do such a thing?
Daktari, kusema ukweli sijui mzee anaongelea nini.
Wacha kujifanya hujui naongelea nini. Na in fact wewe umefanya bibi yangu akapandwa na high blood pressure vile alisikia ati mtoto wetu amekufa na ni uongo. Mbona ulidanganya bibi yangu ati mtoto wetu amekufa?
Dr. Mathenge, why don't you just listen to me? Eh? Mbona unisikiangi wewe? Mbona unisikiangi Dr. Mathenge? Yaani after kukuambia vizuri, uachane na hiyo plan. You just went ahead, disobeyed my orders na ukaendelea na hiyo plan yako.
Daktari, ni plani gani hiyo unazungumzia?
I am very sorry. But like an hour ago, huyu daktari alikuja hapa kwa ofisi yangu na akaniambia, Dr. Mathenge.
Yes, daktari.
What brings you to my office at this time? I guess unafaa kuwa huko chini unashughulikia wagonjwa.
Absolutely, nafaa kuwa huko chini nikishughulikia wagonjwa.
Why you here?
Lakini sasa daktari, kuna form inaweza jipa.
Yes. Form ya nini hiyo?
Form ya kutibu mgonjwa. Kuna mgonjwa naona tunaweza tibu daktari tupate pesa. So juu mimi ndio nina connect hizi maneno daktari, nilikuwa nataka hii form ikivana, at least unipatie share yangu niongeze kama mshahara.
Just a minute. Umesema form ya kutibu mgonjwa?
Yes bwana daktari.
Dr. Mathenge, I still don't get it. Can you elaborate? Explain to me.
Hauelewi?
Sikuelewi kabisa.
Okay daktari, let me explain.
Please do.
So kuna baba fulani ameleta mtoto wake hospitali atibiwe juu mtoto wake amebondwa na gari. So venye amemwingisha kwa ward, nikamwambia waende waiting room, waache tutibu mtoto.
Yeah.
Si tukabaki hapo waiting room tukitibu mtoto. Kidogo kidogo hii nyang'au yenye ililetwa hospitali juu ilibondwa na ng'ombe.
Yeah.
Huyu nani anaitwa nani? Gadesha. Gadesha akajisikia. So venye amejisikia nikapatiwa hii kitabu nipelekee ule daktari wa kudischarge.
Oh.
Assign.
Okay, Njuguna.
Eh, Njuguna assign.
Okay.
So nikiteremka staircase nikasikia huyo baba yo mtoto akiongea na rafiki yake hapo kwa waiting room.
Tafadhali Kioko, njoo kalishe makalio yako hapa chini angalau uweze kupumzika ndugu yangu.
Mustafa, siwezi kaa ilhali mtoto wangu ako hali mahututi.
Mtoto wako atakuwa sawa ndugu yangu. Wewe kuwa tu na imani na tuache madaktari wafanye kazi yao.
Mustafa, niko na wasiwasi juu ya kenye madaktari wamesema.
Kioko ndugu yangu, usifikirie sana chenye madaktari wamesema. Wewe kuwa na imani, mtoto wako atakuwa sawa. Atakuwa sawa mtoto wako. Kwani imani yako siku hizi iko wapi Kioko? Napigiwa nani? Chukua simu Kioko. Chukua simu.
Hello darling.
Hello babe. I'm just calling to confirm kama umefikisha mtoto shule. Hello. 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 Baba Jose, can you hear me?
Yes, I can hear you. Pole, network inasumbua kidogo.
Oh, Stand. So, umefikisha Jose shule?
Bado hatujafika, but we are on our way to school.
Okay, sawa sawa basi. Ukifika shule utanipigia so that I can speak with my boy. I'm already missing him.
Sure, darling. I will call you.
Okay, have a good day.
You too, darling.
Lakini Kioko, nikuulize. Mbona hujamwambia bibi yako ya kwamba mtoto wenyu aligongwa na gari ulipokuwa katika harakati ya kumpeleka shuleni?
Mustafa, bibi yangu anakuanga na high blood pressure. Ningemwambia mtoto wetu amebondwa na gari, atashtuka na atashikwa na high blood pressure. For now nimeamua ku hid the news from her just for her health.
Na akijua je?
Hapana, hafai kujua na hawezi jua. Jose anakuanga boarding school. Na yeye atajua Jose ako shule. Unaona? Na if our son's condition doesn't get any worse, nitamwambia. But for now, Mustafa, please, I beg. Please, let things stay as they are. Tafadhali.
Okay. Sawa sawa basi. Hamna shida.
Sasa daktari, juu bibi customer ako na high blood pressure, nilikuwa nataka kukama na plan ya venye naweza ongea na bibi yake nimwambie mtoto wao amepata ajali. Ndiye ashtuke, ashikwe na high blood pressure, aletwe hospitali tumtibu, tupate pesa daktari. Hiyo ndio form.
Are you crazy? Dr. Mathenge, are you out of your mind?
Out of my mind.
In fact, you are really out of your mind. Yaani mtu ako na mgonjwa hospitalini, mtoto wake anaugua. You as a doctor, you should be thinking of how you can assist. Yet you are here unafikiria venye unaweza muongeza stress ya mgonjwa mwingine. For sure.
Ai, daktari, sifikiri venye naweza muongeza stress. I'm just thinking of an opportunity for us to make money.
Opportunity my foot.
Opportunity ya foot. Lakini daktari, kwa foot yako kuna opportunity. Umevaa tu kiatu, floater.
You know what?
Hapa kuna opportunity daktari.
You know what? Dr. Mathenge, just get out of my office. Right this moment, enda huko chini ukashughulikia wagonjwa. I'm very sure there are patients that need doctor's attention right this moment. So just go and do your job right now. I want you to listen to me. Hiyo plan uko nayo, wachana nayo kabisa. Don't even think about it.
Ai,
Here, we don't work like that. Am I clear?
Daktari, Okay, you are clear.
Am I clear?
Lakini daktari, mbona hutaki pesa? Kwani hutaki pesa daktari?
You know what?
Hapa kuna form daktari.
I'm not going to repeat myself.
Repeat yourself, just repeat class 8. Repeat tu. Repeat yourself. Sasa basi sina shida. Lakini daktari wewe, wewe si form daktari. Wewe si form. Yaani nakuletea form alafu niangalie na macho mbaya. Kwenda. Wewe ni mlaini. Hao gonjwa na kuua wote. Hospitali yako wanakuja complain kwa magonjwa wao. Basi.
That was his plan. And I was not for it. In fact, I was against it. I didn't approve it. I swear. But there is one thing that I don't understand here. How did he communicate with your wife, yet your wife was at home?
Daktari, huyu daktari wako alitupata huko waiting room tukiwa na rafiki yangu.
Huyu daktari ni kama hataki pesa. Yaani namwambia kuna mtu tunaweza fanya kuwa mgonjwa ndio tupate pesa, alafu ananiringia. Anaringia pesa. Huyu daktari ameshiba huyu. But anyway, sawa tu. Wacha endelee kuringa. For me, I must continue with my plan ya venye nitafanya huo madam ashikwe na blood pressure, ndiye alete huku hospitali tumtibu. Nilikuja hii Kanairo kutafuta. Hai, mi ni daktari, mi ni doki. I must treat people in order to make money.
Daktari.
Ah, habari zenyu?
Mzuri sana, mzuri.
Mko salama?
Tuko salama. Daktari, mtoto wangu anaendeleaje?
Kijana wako anaendelea vizuri, bado tunamhudumia.
And I believe atasikia vizuri, lazima atasikia vizuri, niko na imani.
Daktari, uko sure atasikia vizuri?
Ha, lazima atasikia vizuri. Eh? Kama hataki kusikia vizuri atasikia nini sasa? Na unajua hakuumia masikio, aliumia mguu, so lazima atasikia vizuri, apende asipende, juu hajaumia masikio. Poleni, poleni kwa kuwakasirisha haki. Poleni kwa kucheka katika matanga. Anyway, ndugu yangu, unaweza nisaidia simu yako nipigie mtu? Haki mnaniangalia na sura mbaya mbaya. Asante sana ndugu yangu. Naona kwa ubadilishe uso yako wewe. Hai. Ukasirika uko na sura mbaya wewe. Kwani brother yake ni Stone Cold? Ndio ananiangalia na stone face. Eh? Huyu akaangalia kioo inapasuka. He has a stone face. Haki uko na sura mbaya ukikasirika wewe. Wewe unafaa uadmitiwe ufanyie operation hii uso yako. Hii si uso ya kawaida. Wewe hufai kuwa katikati ya binadamu wewe. Wewe na Black Mamba hamna tofauti. Huu ni mnyama ndugu yangu. Huu ni mnyama. Hiyo si uso ya kawaida. Hai ndugu yangu, you should change your friends. Watu wako na uso kama hizi, hai huyu ni mnyama huyu. Hai, huu ni nyangumi. God. We. We. Ai. Hata asimai huyu asiingie ward, atashtua wagonjwa. Ai. Nyangumi. Hata kama nimewakosea mfai kuniangalia hivi.